Piga kelele. Unajiita mzuri na bwana bodaboda. Wazuri wote wengine wanataka wapi Nisha baby. Masomo, tukutane nje pale, mtosha tulia, mtosha tulia. Mtosha tulia masomo, kampani ya masomo ukiongozwa na masomo watoto wa mjini, naomba tukutane pale nje ili tuweze we masomo hoye. Masomo tama masomo. Viva masomo. Wewe Jose ni somo. Viva somo. We jiachie somo, jiachie masomo. We Salma we. Masomo mikono juu masomo. Twende masomo, twende kazi masomo. Somo yake oye, oye, oye. Somo yake oye, oye. Oye wangu oye. Vimba masomo vimba. Kizungusha mashallah. Tamba masomo, tamba masomo. Vimba Jose wangu, vimba somo, vimba somo. Zari. Somo wote oye. Wangu oye. Tamba masomo. Kupata wewe utaji. Tunarudi masomo nje sasa. Baba, ulizo umefeli wapi? Waache wenye bahati zenu, tama wenye bahati zenu. Uzuri huna, bwana wa maana huna, bahati, riziki, tukusaidieje? Karibuni sana nasi na masomo. Zile njia sio riziki. Tamba mama, tamba, tamba kwa zile tamba nasi. Jiji lote la kwako leo, social media zote za kwako leo. Wewe sisi ni Ricardomo. Udugu wangu, damu yangu, mwanamke unaelewa mimi watu na bahati zenu. Boss Mrs. Ricardomo. Viva mama. Tamba nasi. We. Masomo hoye. Masomo tama masomo. Viva masomo. Wewe Jose ni somo. Viva somo. We. Jiachie somo, jiachie masomo. We Salma we. Masomo mikono juu masomo. Twende masomo, twende kazi masomo. Somo yake oye, oye, oye. Somo yake oye. Karibu.
Mambo mazuri hayataki haraka.
Asante.
Nimesubiri nimepata
Asante Somo, karibu.
Salamu alaikum, habari zenu wakubwa kwa watoto, karibuni sana. Namshukuru Mwenyezi Mungu kutufikisha hapa. Yeye ndo kila kitu, kwa hiyo tunasema asante.
Asante Somo, Somo mzungu jamani, angekuwa Stanley Steven kama kumbuka angeongea mpaka basi.
Utamtambua kuna wasohaya pata kisabili kule watakuzushia, wasojua vibaya chuki zisizo huko watakuwekea. Naomba ila niepuke mengi kwa wanaonisusia, naomba wenye chuki na fitina wanaoniombea nipe stara Mola wangu na wenye chuki binafsi, na wenye chuki na majungu wananiombea.
Nikumbatie roho yake imuume. Unaambiwa sio shida kutembea na wazungu, unaweza kutembea na mzungu akawa posta, je, ana hela? Maana posta wamejazana wazungu na kula miogo. Je, una hela? Shida sio kutembea na mzungu, mzungu wako ana hela. Mzungu wako anamiliki nini huko nje? Njiani nikipita arudi kinyume nyume. Kata kiu yeye fata, sina habari na. Sante Mtasha. Asante nije Mtasha, narudia tena, tatizo sio kutembea na wazungu. Je, tatizo mzungu wako ana hela? Mlokwenda mataifa na mataifa, piga kelele. Mtoto wa mjini lazima uswampe, mtoto wa mjini lazima udash, mtoto wa mjini lazima ufanye tour. Shigongoro vipi? Mtoto wa mjini anaishi sehemu amazing. Mtoto wa mjini watu pasipoti imepasuka, pasipoti imechafuka. Ukiangalia pasipoti yako unaonekana pale pale Msumbiji, umeenda sana Kampala, mwenzetu unauza mashuka. Studio, we tamba baby, tamba na iweke, tamba na iweke. Mtu na jina lako, mtu na bala lako, mwanamke na nywele yako, mwanamke na macho yako. Sio lazima na sijawakosea, sitaki suluhu, sija ujuani. Tamba Maliana, tamba Maliana, mam. Anaitwa Maliana mke mzungu. Sio lazima na sijawakosea, sitaki suluhu. Tamba Maliana, tamba Maliana. Tari leo. Naomba heri ae, heri ae. Tamba mchezo nasema tamba ndugu wangu naye. Sijaona tamba baba. Leo raha kwako leo. Wewe iwe. Tamba nai nai. Anaitwa nai? Heri ae. Tamba baby, kama bebe. We. We. Studio. Studio. Watu mjini wana bahati zao, watu mjini wana riziki zao. Ukimwona Aisha from Kigamboni mwambie shikamoo. Wanawake na mzitezo unajiita mke wa mzungu mpaka leo umepanga Sinza chumba na sebule zetu vipi kama kituo cha polisi, reception na maabusu. Eh? Wake wazungu wamepangiwa ma apartment, wamepangiwa majumba magorofa. Mke wa mzungu aishi sehemu hizi, mke wa mzungu anaishi Salasala, mke wa mzungu anaishi Mbezi Beach, mke wa mzungu anaishi ndugu yangu Mikocheni, mke wa mzungu anaishi Kigamboni, wamejengewa majumba. Mke wa mzungu anaishi Sinza, kuna sehemu zake kama Kariakoo. Hata Kariakoo pia kuna Jangwani, sio Kariakoo pia. Piga kelele kwa wake wazungu kwenye maisha yenu. Na leo naomba niwaambie kitu kimoja, wake wazungu, punguzeni choyo, punguzeni kuchukiana kikutana nchi za ugenini. Bibi mna choyo, mna choyo wake wazungu kukutana ugenini, mna choyo. Uko tayari kumsababisha bwana mwenzio, hi, it is me Nancy, who are you? Umpe habari za shoga yako inahusu. Kila mtu na riziki yake bibi. Kila mtu na riziki. Punguzeni choyo wake wazungu, mnaenda na nchi za Ulaya, punguzeni choyo. Uko tayari ukamtafute bwana shoga yako, sponsor kwa shoga yako, kamtie majungu. Mwenzio adhalilike bibi. Pambana na nyota yako bubu. Pambana na jina lako la Nilopewa baya. Kila mtu na riziki yake bibi, kila mtu na riziki yake. Kama wewe umempata Mswedish, mwenzio kampata Mturuki. Naendesha shughuli kista hapa tulipo tunaonekana kama mitandao yote ya mjini. Kesho tunanuka sie, tunanuka sie tu kesho. Tunanuka usiku tunaanza kuruka sie. Tuko live, tuko live. Watu wa Bongo Trending wako hapa. Tuko live tunatrendisha mambo. Official night. Moni ya jambo. Handudu. Ukimchoka Juma unamleta Bakali. Bakali ufai unamvuta Josefu. Josefu ufai unamvuta Samueli. Ndio abachagua unayemtaka ameshushwa kwa kitabu. Unakaa na bwana mmoja amefanana naye uso kwa kutajiko. Na kama unajiita mtoto wa mjini tuambie unamiliki nini? Sio unajiita mtoto wa mjini ndugu yangu unamiliki chale za waganga kienyeji tu ujue. Watoto wa mjini unamiliki business, unamiliki magari yao, unamiliki waume zao. Na kama unakuwa na amana mjini nakwambia baby what are you doing? Piga kelele. Na si leo mastaa wote umechukua wewe, na mastaa wote wako ndani. Mama yake na Maila Balozi, GIGY Tajiri. Unaweza kumuita GIGY Crown. Baby GIGY Clown. Say GIGY Clown. Mama Maila. Anakusubiria, I'm waiting for GIGY. We GIGY we. Peti kitasa. Mtu na nywele zako mjini.
Niye mja hasara
Waka magavana, waka magavana.
kama hujanielewa nielewa, Mola kanivua dhara kanivua,
Wanamwita DJ Mtasha.
kanileta hasara, kama hujanielewa nielewa. Sasa nazidi kung'ara,
Tamba Eliza, Eliza sijakuona tajiri. Tajiri Eliza sijakuona. Pendo, pendo, tamba pendo. Tamba tajiri Eliza.
pata majaliwa nakupasha kabisa, huyo ulomchukua mbona anakunyanyasa?
Nakupasha kabisa huyo ulomchukua mbona anakunyanyasa. Wewe tajiri Madiana, twende kazi Madiana.
Kama bado hujajua,
Hujajua mama.
fungu lako la kukosa.
Nai kama nai, nai kama nai. Anaitwa nai kama nai.
Wanamwita DJ Mtasha.
Tamba official nai kama official nai tamba. We, nai jibu kazi yangu. Ndio inoniweka mjini. Anayenilinda Mungu na ndo maana najiamini. Nai jibu kazi yangu.
Ndio inoniweka mjini,
Anayenilinda Mungu na ndo maana najiamini. Wapi sasa Ricardomo? Leo ndo leo. Tamba tamba. Wapi GIGY? GIGY sijakuona GIGY. Unacheka sasa. Cheza GIGY Maela, leta GIGY Maela. Utakalo dudu kama utadudu. Anaitwa Mama Maila, Mama Maila tamba vipi Mama Maila? Utakalo dudu kama utadudu. GIGY pesa, GIGY pesa, GIGY pesa. Leo raha kwetu, leo majeshi. Tamanisha, tamanisha. Anaitwa Nisha Bebe. Najikuna, Viva Nisha, viva we. Raha kwetu leo Majesti. Maana mnanieleza mlioni jema langu. Chezea Nisha we. Na hali siyo furaha yangu. Asante. Asante Nisha baby, lakini siku leo amemvalisha Nancy. Tafadhali somo. Wewe. Iseze Ricardomo, tosha shoti hizo. Viva ndugu, viva viva. Wewe. Mama, mama. Mama.
Jana wanikimbilia, ya
Waache wasi. Sawa, Mrs. Ricardomo, Mrs. Ricardomo, viva mama, viva mama. Viva mama, viva.
yani wazushi na kujadilia, waache
Ni wazushi na waache waseme. Leo nini Gigi unai? Wewe, anaitwa Gigi Maela, Gigi Maela. Gigi Maela. Wewe. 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 Anaitwa Gigi Maela. Gigi Maela. Gigi Maela, Gigi Maela. Tafuta nyimbo nzuri, tafuta nyimbo nzuri. Ushasikia Mrs. Ricardomo, unatuwekea nini tena? Sinigombanishe na watu. Sema baba na mama.
yani wazushi na kujadilia, waache waseme nakupa
Komesha watoto, komesha watoto. Nakuchukua. Mrs. Ricardomo, twende.
nakupa kwa dhati, uwe nacho mapenzi ya kweli kuaminiana.
Mapenzi Samba bibi wangu Mrs. Ricardomo.
Rabbi nistiri naomba dua, mapenzi ya kweli yasije niumbue.
Mapenzi ya kweli yasije Samba mama.
Mpenzi amini na kupenda jua, usijidhulumu nikajaumia.
Wewe mama, baba na mama. Nikajaumia. Anaitwa Noeli.
Mpenzi amini na kupenda jua, usijidhulumu nikajaumia.
Samba mama. Anaitwa Mrs. Ricardomo. Wewe.
Sijali wazushi na kufahiri, waache waseme na kupachukua.
Sasa pata picha Mrs. Ricardomo, pata picha Tasha.
Sijali wazushi na
Tasha.
Nancy, mambo?
Poa.
Umependeza.
Asante.
Kama sio wewe.
Kwa nini?
Ah, jamani wewe. Kweli harusi mkatae mtu.
Mbona? Ah, wewe bwana wewe.
Eh?
Kwa nini unasema hivyo? Niko poa tu.
Kabisa.
Kabisa.
Nimegundua sijagundua kama Nancy una jicho la kusinzia kiasi hivi.
Kwa swali ya kiwaki.
Eh?
Ah, asante.
Hongera bwana. Bwana, nasikia ati ndoa ishapita, sasa hivi tunafanya tu sherehe kweli.
Ndio tumeanza.
Tumeanza. Sasa mzungu wetu anarudi lini Bongo?
Wiki hii yupo hapa.
Wiki hii. No. Hey, hongera.
Asante.
Wake wazungu ambao mnajipambania.
Ndio kama unavyotuona.
Ah, dada naye mke wa mzungu.
Mdogo wangu ataeleza.
Eh?
Mdogo wangu ataelezea.
Hao wazungu wanafaidi.
Wanajua, yeah, wanajua kutunza.
Yenu. Kweli tuambieni ukweli hapa. Tuongee ukweli. Siri ya watu wote wakiwa wazungu. Wazungu wapo peke yao kweli au wanasaidiwa na wabongo?
Ah, wasaidiwi na mtu wewe.
Eti.
Wasaidiwi.
Eh?
Wasaidiwi.
Kweli Nancy?
Kweli eh?
Eh?
Kweli.
Nasikia wazungu wakiondoka miaka miwili, miezi.
Wanaondokaje huku tunaishi nao wanaondokaje yani kwa mfano?
Basi kama sasa hivi si ndo anarudi Bongo.
Hata narudi Bongo si mimi naishi naye.
Babu harusi.
Niko busy nalea familia.
We.
Yeah.
Nancy leo nimefurahi kukuona hivyo, sijakutegemea kiki kukutana na wewe Nancy. Mtu wa kushare leo umevaa kibu au umependeza wewe.
Baadaye.
Nancy, eti unamwambiaje mtu alokuacha alafu leo unaolewa?
Bye. Yani huwezi kumwombea mtu mabaya au nini, always unamtakia tu kila mtu kila la heri kwa sababu dunia tunapita afu hivyo. Kwa kuachana sio ugomvi.
Wachana?
Kuachana sio ugomvi wala sio uadui, no.
Nasikia ati hasira za mapenzi. Wewe na mshikaji wewe unamjua yule shemeji yako yule kibongo bongo? Tuambie.
Alikuwa namjua.
Unamjua nani yule vile?
Namfahamu, wewe pia unamfahamu.
Mimi nimemsahau huyo.
Lakini hatuna ubaya naye, ni bado ni familia yetu na tabaki kuwa part of our family.
Yeah.
Sasa mbona na gari ile mlingampokonya sasa da jamani.
No, gari ya kwake.
Gari ya kwake.
Yeah.
Ile gesi kapa na konda juzi ile.
Ile gari ilikuwa kwake. Hajawahi kumpa gari. Yeah.
Kwanza shemeji yetu nani afu mimi unajua mimi najichanganya. Mimi najichanganya.
Huyo unayemjua bwana wewe, si nenda kulala.
Huyo huyo.
Nani huyo?
Hatuna ubaya naye, ni huyo huyo.
Huyo huyo unajua shemeji yako nani?
Mimi namjua mzungu.
Basi ndio huyo mzungu.
Wewe mzangu yule mbongo unamjua nani?
Kumbe jibu nalo.
Yule mbongo yule.
Kuna mzungu tu anasimamia.
Hivi alikuwa anaimba hip hop yule shemeji.
Hapa, ya unajua wewe. Au unajua wewe.
Nancy ananikataa kabisa hii.
Hapana.
Kabisa.
Hakuna ubaya.
Kuna ubaya.
Yeah.
Kabisa.
Fine, yes.
Kwa tumkubalie tu bana, atulie tu. Konda shamliwaza shampa gari. Nancy ashaolewa.
Hapana, anafanya vizuri pia katika kazi zake za swai wame.
Nyimbo yake moja mpya unaijua inaitwaje vile?
Tunajua nyimbo zake zote mpya na tunamposti pia. Yeah. Nyimbo za albamu yake yote najua na tunampost. Hata ukiingia kwenye page yangu nimempost.
Kabisa.
Kabisa.
Nancy una roho ya huruma eh.
So
Mwache bibi harusi akapumzike. Bibi harusi twende, yeah. Asanteni sana.
Shoga ukweli.
Yeah.
Shoga wazuri wazuri.
Duniani wachache.
Mashoga kama nyinyi nini wachache duniani?
Sijui niseme vipi, yani hata sielewi. Ni zawadi kutoka kwa Mungu.
We Zawadi.
Yeah. She's lucky.
Sema mnaongea mnapendana.
Sana.
Hivi ile lenji ulikuwa unaendesha wewe?
ile nchi yetu. Yes.
Wake wa wazungu.
Yeah, wa Madonna.
Mnaotuweka vibenteni vya kibongo mjini.
You know? We hamna benteni, magavana sio wewe.
Magavana.
Sema mmependeza leo.
Yes.
Thank you.
Mtoto kama malaika.
Wewe una maswali ya kiwaki kinoma.
Mbona maswali yako hayaishi? Tushakujibu. Tushakujibu maswali yako.
Kabisa. Kwa hivi ukikutana na ule shemeji yule hivi na kuwaje?
Kwa nini hayaishi? Yupi tena?
Yule sasa ndo leo mzee upo hadharani, ndo wewe ndo umejitoa toa, afu shemeji yako alikuwa anakukubali huyo.
Yupi? Hapana bwana, kila kitu kina wakati wake.
Utamwangalia kweli usoni?
Mimi ni rafiki yangu mpaka basi. Ni rafiki yangu mpaka napitiliza.
Sababu kaachwa kwenye wakati mbaya yule.
Hapana.
Mpaka akakonda.
Hapana.
Yule alikuwa anavimba.
No, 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 no. He looks happy, still happy.
Jamani, hatutaki interview hii shughuli, hatutaki chochote hii shughuli.
Kwani dokta?
Shughuli, hatutaki chochote hii shughuli.
Dokta, mimi sinauliza tu. Unajua mashemshemu wabaya hawa.
Tajiri huyu Eliza, tajiri jina lake kama roho yake.
We.
Kaa hapa ndugu yangu, unaweza kuhudumiwa. Tajiri huyu. Tajiri, mtoto ana hela mpaka jinsi ya kichefuchefu.
We.
Ana hela kama Filipino.
Nisaidie basi. Sasa kama Mfilipino jinsi alivyo.
Nafahamu Huyu sio mke wa baba, ni gavana.
We.
Magavana.
We.
Si unaona watu tagia Nancy amtupe mtu sasa hivi mtu kabaki kama vile ukuta wa jiko kafubaa.
Mtu gani huyo?
Sasa marusi tafute na moyoni wewe.
Mabosi lady.
Yes.
Mabosi wa mjini.
Mabosi wenye viwango pia.
Bwana ndo mabosi wa mjini bwana. Hapa tuna Eliza, hapa kuna Nancy mwenye bibi harusi. Mwenye mvuto wake.
Jamani.
Mwenye gari letu lenji.
Ndio kama hili mnaliona?
Tuna renji.
Tumefika kwenye renji letu.
Dada yake mkubwa anaongea. Yes.
Kwenye renji letu.
Na fujo.
Renji letu la mjini.
Ndio hivyo wenye renji.
Tunalitambia.
Yeah.
Angalia funguo pia tutoke huko. Acha.
Funguo ulisahau
Hawezi kusahau.
Wacha bibi harusi huyo.
Fresh.
Na bibi harusi kama mwendilinde leo.
Jamani, hebu mtu ache tukalale, wait.
Nai.
Muona Nai? Muona Nai official. Nai wetu. Nai anaongea na simu. Nai kwenye ubora. Nai.
Kabisa nambe.
Mambo.
Poa, mambo.
Hali. Umependeza.
Ingia ndani kabisa.
Wewe Nai kapendeza.
Hapo paki hapo ndani kabisa unaniona.
Nai. Kwani huyo ndo shemeji Fredi na kuja kufuata?
Naambie. Jamani, mimi sitembei na Fredi, nimeshachoka drama zenu za Instagram. Sitembei na Fredi. Fredi sio bwana wangu. Mnataka niongee hadi nichutame?
Nasikia raia binadamu wabaya. Oh, unatoka na Fredi. Fredi ndo anakuweka mjini. Na leo
Na Beauty ndo inaniweka mjini. Mimi sitembei na Fredi. I don't date Fredi. Naongea kila siku.
we sema na hilo kapendeza jamaa, mchukue Nai vizuri wewe.
Sitembei na Fredi eh.
Wewe. Wewe Nai kama Nai. Muona, umeona? Hajavaa kigodoro mwenyewe anakuambia kama
Habari.
Kama shoga Hajavaa kigodoro kama shoga
Huyo huyo. Hatuvaagi kigodoro sie.
Alafu ile post ya kwa juzi ile maneno yale.
Maneno mengi kwamba mimi navaa kigodoro nafanya. Wao unanionaje jamani?
Mimi naliona Msambwanda. Ndio maana vunja bei kamwaga paka lo.
Acha ndakutuka. Mimi sitembei na vunja bei jamani.
Eti juzi nimeona interview moja ya shemeji yetu eti yule kakukataa kabisa.
Interview gani?
Milo imenyuma.
Shemeji yenu gani?
Mimi tushamalizana mimi na yeye. Asinitaje taje. Ananitakia nini mimi?
Mimi sijaona, afu mimi hata simfuatilii.
Kaka maoni eti.
Simfuatilii mimi. Sasa nisimtaje, mbona sisi kwani mimi ndo nilianza kuongea kwenye Instagram. Tuliachana kimya kimya. Yeye ndo kaenda kuongea. Mimi nimeenda kuongea wapi?
Eti nasikia nyinyi mwachanaji, nyinyi mnapumzikaga.
Ah, babu wewe, imeisha hiyo.
Sasa hivi imeisha.
Imeisha hiyo.
Kwa sasa hivi mambo mazito mjini, nyumba zinaungua.
Yake, yeah.
Kwa sasa hivi akae kushoto na wewe kushoto.
Hivyo yani.
Tuishi hapo.
Kabisa.
No stress.
No stress. Yeah, umefika wapi?
Hivi. Eti jamani, unajua kuna marafiki mjini hapa. Ila wewe rafiki yako yule kaka dada Nai, rafiki yako atakusogeleana leo jamani.
Ah. Ah.
Afu mnapendana wenyewe.
Sawa, ngoja nitoke. Hamna bana. Hamna, mimi sipendani na mtu. Niko single.
Hivi nipe siri moja, no tuseme ukweli.
Hebu ongea naye huyu dada yake. Ah. Ongea naye umwambie afike hapa.
Eti mwelekeze huyo aje huyo.
Ongea naye.
Huyo alishafika eti tuongee ukweli. Kwa nini GIGY Money akae na marafiki wiki?
Ndo nani? Sijui. Siwezi kumzungumzia mtu.
GIGY Money leo mjui?
Siwezi kumzungumzia mtu.
Eh?
Siwezi kumzungumzia mtu. Kila mtu acheze kivyake, aimbe kivyake, acheze ngoma kivyake, aongee kivyake.
We. Kuna tarabu moja imepigwa ile, naona kanyanyuka nakwambia fulu vidole.
Mimi sijamuona. Jamani.
Eh?
Sijamuona.
Marafiki wa mjini wabaya.
Sijajua.
Eh?
Sijajua.
Naona juzi kamchamba shoga yake ginaniliwa.
Mimi simfuatilii, sijui chochote kuhusu yeye. Si unanielewa?
Na ikapendeza lo kama mzungu.
Kupendeza kawaida yangu.
Toto, toto, toto.
Of course.
Ukiongelea piskari tunamuongelea Nai kabisa.
Mnyama mkali. Ah, wote wewe.
Umetisha. Kinyamwezi. Eh bwana, tulikuwa na Nai hapa. We, toto Nai. Toto linatuchanganya mjini hili. Nai.
Niambie.
Hebu ongea neno moja. Mimi nakupa fomu, ongea neno moja kubwa tu.
Ah, nawapenda sana Watanzania, waache kunisimanga, mimi sivagi vigodoro wala sijiedit. Mimi ni kama mnavyoniona.
Hivi ile picha uliona?
Wathibitishe. Picha gani?
Ile picha uliona?
Picha gani? Ipi? Ipi?
Ile picha kigodoro moja limeshuka moja limepanda.
Hujaelewa, ni mapozi Bob. Haya ni mapozi, wewe hujaelewa.
We, mimi najua kigodoro kimeteremka.
No, yale ni mapozi.
Eh?
Yale ni mapozi. Mguu mmoja unaweza kuweka hivi, mguu ukakaa hivi.
Sasa mbona limeshuka kama chini hivi?
Sasa si ndo la kwangu, kwani ulioni?
Kama
Sana. Mimi mzungu wa roho sana, ila tu hawajajua kuishi na mimi.
kabisa.
Of course.
Unaona marafiki zako sasa hivi wenye hela, hutaki na marafiki maskini.
Ah! Mimi mwenyewe kwani mimi sina hela?
Ndio marafiki wenye hela na wenye hela tu.
Wala.
Shemeji?
Jamani
Jamani Nancy hagi. Nancy hagi. Eliza bye. Mungu awabariki.
Asante.
Eti mfike salama.
Nai twende.
Eti.
Amina.
Mfike salama
Amina, na nyie mkae salama, mfike salama mnakokwenda.
kabisa eh?
Kabisa.
Hivi Eliza tukutafuta kwa jina gani vile?
Hapana.
Hivi jina lako la Instagram jina gani vile?
Sina mimi jina lolote huko.
Unasemaje kwamba tufamia shughuli bwana, shughuli imeisha, tunaongea watu mambo yetu.
Kumbuka unapiga kazi, nimependa.
Kazi napiga kwa sababu nafanya kazi nzuri, lakini pia kitu ambacho na mimi niko tofauti na MC wengine, mimi navaa. Ma MC wengine kuja hapa na satini ya Morocco, satini ya Lili,
We.
Safi, umeona?
alafu smart.
Sana.
Unajua napenda kama nalipo, kwa nini nisivae vizuri?
Kimaliza kama vile unashika shika kitambi.
Mimi asali yao, kabali yao.
We.
Anukia harufu ya sebleni wala chumbani.
Eh?
Anukia harufu ya sebleni wala chumbani.
We. Mwenye kibao kata chake.
Kwenye kibao kata chake almaarufu mjini, nani mwingine?
Unamweza mke wa huyu mwenye kibao chake wewe?
Naitwa The Cute.
Unamjua mke wa huyu? Unamjua mke wa huyu?
Anaitwa The Cute.
Yeye ni dokta ni Muislamu, kwa hiyo anaruhusiwa wake wanne.
Asante. Una lingine?
Eh?
Yeye ni Muislamu, anaruhusiwa wake wanne.
Lingine lipo. Sasa unakubali mtu kumshinda mke wako masharafu?
Nani? Afu naye huyu baby. Eti are you serious?
Niko tayari
Baby,
Seriously?
Masharafu mapenzi moto.
Seriously?
Ah, mapenzi moto.
Unaongelea nani?
Kwa Instagram unaangalia unaitaga paka baby.
mke wangu usitoe kiki. Usitoe kiki.
Sio mtu wa ma Instagram.
Usitoe kiki. No, baby, baby, usitoe kiki.
No. Yaani wewe niongelee masuala ya mandege, maswizi, masai, ma wapi no, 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 no.
Yeah. Baby, usitoe kiki, usitoe kiki baby.
Not si huko.
Naongea na mtu anaenda mza kanuni.
Instagram. Ah, no.
Yaani Hamza Kanuni anaendaje hiyo mzee mwenzangu?
Niongelee yani wewe.
Baby, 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 listen to me.
Okay.
Ah ah.
Calm down.
We. Msemaji mkuu wa Konde Boy.
Koma we.
Mambo shagalanti. Okay.
Usiongee chochote.
Explain.
Hapa bahati nzuri hamjapata exclusive wote mabubu toka hapa.
Malaya mibavi yake.
Mabubu tunaweza tukaongea kibubububu. Sisi shemeji. Kibububu si tunaongea.
Usiongee ndugu wangu.
Sema ndugu yangu muangalie vizuri. Ndugu yangu wewe twende hapa. Ndugu yangu twende hapa.
Alafu mke mkubwa sana, mke wa mtu mkubwa usiongee.
Ndugu yangu twende hapa.
Ricardomo, mke wa Ricardomo.
She Ricardomomo.
Mke wa Ricardomo.
Mtu kabisa wa karibu na Simba. We.
Dokta, kumbuka uko timu gani? Hebu sema.
Alafu sasa so hii sio pisi. Yaani huyu ni mke beautiful.
Fisikali.
Usomeke pisikali. Pisikali tunakuja kwenye kudanga.
Kiki hiyo mbaya sana.
Hapana. Huyu ni mwanamke wa stara, mwanamke. Ni
Subscribe.
Nyie mnatafuta subscribe
eti umependeza kusema kweli. Umependeza sana. Hichi kinywaji kinaitwaje vile?
Jina lake bado mezani, unaweza ukasoma.
Heni, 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 heni.
Kwani nyinyi wote mabubu?
Kwani kimoja ndio hicho?
Hii inaitwaje?
Pale kachukua hapa.
We, shemeji una enjoy?
Anakunywa Hennessy.
Eh?
Anakunywa Hennessy.
Hivi unajua kama boss ready?
Huyu ni boss lady, anamiliki duka maeneo ya Kinondoni Manyanya, duka la ladies.
Tena bichi huko.
Anauza viatu, nguo za kike, za watoto na za nini. Duka bado jipya lakini.